Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Haya mambo haya bwana, ya mambo naona yanazidi kuwa ya moto sana. Haya mambo naona yanazidi kuwa ya moto sana. Ni Rushaynah, Haji Manara, Dulla Makabila na Zailisa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Haji Manara kipindi bado yupo anaendelea kutamba na mwanamke wake ambaye ni Zailisa. Sasa hivi bwana mwanadada Rushaynah ameonekana bwana na yeye aingie katika mahusiano na Dulla Makabila. Dulla Makabila. Kwa hiyo inavyoonekana hawa watu manake wameamua kulipizana sasa. Zailisa yuko na Haji Manara, ambapo ex wa Zailisa Dulla Makabila yuko na ex wa Haji Manara. Hivi vitu jamani visikieni tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndo hivyo, vipo vinatokea hadi kwenye maisha halisi. So hapo huyu hapa anasema kwamba kazi ipo alai, kwa hiyo wameamua kudate ili kumuumiza kaka yetu Haji Manara, si ndio hivyo? Anasema ila hawa jamani. By the way, manake hapa watu wanasema kwamba anayeumia ni Haji Manara kwa sababu Haji Manara ndo ameingia katika vita na Dulla Makabila. So Dulla Makabila ameamua kumkomesha Haji Manara wakishirikiana na ex wa Haji Manara ambaye ni Rushaynah. Kwa hiyo ndo hivyo, wanasema anayeumia sana ni Haji Manara mwenyewe.
Wanakufurahi inakuacha
Wewe! Wewe!
Wanangu, toto limetoa Uswahilini au sio?
Ndio.
Toto limetoa wapi?
Asante shemeji.
Bwana, njoo salimie kidogo machizi boti.
Yakaja akasema kwamba nilikuwa ni shabiki wa Rushaynah ila kwa hilo namchukia sana. By the way, watu wengi wanamuona kama Rushaynah ni mwanamke ambaye hajiheshimu. Sijajua ni kwa nini, lakini wanasema hivyo kwamba mwanamke ambaye anaamua kutumia uchi wake kama silaha ya kumuumiza ex wake kwa kudeti na maadui wa ex wake, huyo anakuwa kama ana tabia fulani ambazo sio nzuri. Kwa hiyo watu wanasema hivyo kwamba Rushaynah amekosea sana. So huyu hapa anasema nilikuwa na mheshimu sana, nilikuwa na shabiki wa Rushaynah, lakini kwa hilo namchukia. Yakaja akasema namchukia, ulitaka uwe wewe, ulishindwa kumchukia alomwacha Dulla kwamba ulishindwa kumchukia alomwacha Dulla kumfata Cheupe. Yakaja akasema haki Dulla Makabila hafai kuwa na Rushaynah. Rushaynah na muonekano wa kiklaski na ndo kitu inamuuma Haji Manara. Dulla Makabila anafakua kwamba anafaa kuwa, hasa maandika anafaa kuwa na kina Zainabu wa Uswazi kama anasema kama Zailisa. Do yakaja akasema kwamba sasa yeye Manara kwamba sasa yeye Manara imekuwaje kuwa na Zailisa kama wa Kiswazi? Naona bwana. So hapa anasema kwamba sasa imekuwaje Haji Manara akawa na Zailisa kama Zailisa anamfaa Dulla Makabila ambaye ni wa Uswahilini. Yakaja akasema kwamba ili kumuumiza Rushaynah hujaona ile clip akiwa na kina Juma Lokole. Yakaja akasema sasa kumbe mambo yanalipa upande wote. Yakaja akasema kwamba yani Rushaynah ndo anajizalilisha kabisa. Phew, anasema sijapenda hicho ambacho amekifanya. Yakaja akasema anajizalilisha kwa lipi? Wacha wapendane, wamnyoshe mzungu koko. Yakaja akasema sio wapenzi, wamekwenda kumsupport tu jamani. Amekwenda kumsupport tu jamani. Yakaja akasema kwamba safari hii atazimia tena mzungu, anampenda Rushaynah, anavunga tu. Anasema tunasubiri ndoa. Yakaja akasema yani mtu unaenda chezewa na Dulla Makabila ili umuumize ex, at least panda grade basi ili ex naye pia aumie.
Yakaja akasema sema na bonge la kalio. Yakaja akasema kwamba anasema hivi, heri yake Bugatti aliachwa Dubai. Anasema kwamba walahi wewe utaachwa pale Buza, niko pale. So huyu hapa anamwambia Dulla Makabila kwamba naye ajiandae kuachwa kama ambavyo aliachwa El Bugatti kule Dubai. Pia akaja akasema kwamba wananafikiana tu hawa. Anasema kwamba eti shemeji shemeji shemeji. Yakaja akasema ila nimeamini Dulla Makabila hashindwagi kitu. Yakaja akasema maisha ni mafupi, enjoy pale unapoweza. Kwa sababu kwamba huyo ndo shemeji. Yakaja akasema ila huyu dada ni mzuri kwa kweli. Kwa sababu kwamba Dulla kapiga kwenye kidonda kibichi. Kwa sababu kwamba Rushaynah ni mrembo walai. Dulla Makabila amepata pisikali. Msiachane walai, mmependezana sana. Rushaynah na Dulla Makabila mnaendana sana. Naombeni penzi lenu lidumu hadi mfunge ndoa. Yakaja akasema hamna kitu hapo. Kwa sababu kwamba mmeanza wachawi, hamna dogo nyie. Anasema kwamba hamna kitu nini? Watching people, waache people wapendane. Anasema kwamba jamani hata watadumu inshallah. Yakaja akasema kwamba ukisikia viazi mbatata ndo hawa. Yakaja akasema pia kwamba wapo kazini hao. Kwa sababu kwamba wahanga wa mapenzi wanatafuta pa kujifichia. Anasema hasa wote si ndo wameachwa, wanamrusha roho nani? Yakaja akasema kwamba Rushaynah ni mdangaji walai. Kwa sababu kwamba huyu demu ana akili kisoda. Yakaja akasema uzuri bila nyota ni bure, dada na nyota ya mende. Yakaja akasema wote hawana akili. Yakaja akasema pia kwamba huu ni ujinga wa hali ya juu, yaani Rushaynah atoke kwa Bugatti aende kwa Dulla. Akacheka. Yakaja akasema hivi kipindi kile yeye na Konde walikuwa wapenzi au washikaji huyu Rushaynah bwana? Kwa sababu kwamba hapana na hapana mahusiano kama hayo mengine, kwani Haji Manara yeye ndo alianza au sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Rushaynah huyu nayemuona hapa akaamua ingia kwenye penzi na Dullawayo. Dullawayo ndo Dulla Makabila. Yakaja akasema kwamba hawa date jamani lo, anasema so asije kumsupport. Yakaja akasema wanaumia ni wao, wenzao hawana habari, pole yao, wakiachwa achikeni. Yakaja akasema hawa inawezekana wameanza kudate muda mrefu toka birthday ya Dulla Makabila walikuwa na ukaribu sana. Yakaja akasema hapa mwanamke ndipo anapokosea, hapo ni kama anajizalilisha, wakiachana na matusi yatarudi kwake. Kumbuka Dulla Makabila haja move on, utasikia na demu wake nimemla, yani Rushaynah kaliwa. Ni fedheha tu na aibu, wala sio kumkoboa Haji Manara.